Ukiwa unaomba kumbuka kuomba amani iendelee kuwepo Tanzania. Vita vinarudisha nyuma uchumi wa taifa na familia, usiombe yatokee. Yote kwa yote, napenda kumshukuru Nyerere wa Butiama kwa maono makubwa sana kwa kutuunganisha Watanzania kuwa kitu kimoja. Mungu ailaze roho yake mahali pema kwa kuunganisha umma wa Tanzania. Licha ya utofauti wa makabila, bado amani imetawala. Hakuna chuki za kikabila, makabila mbalimbali yanataniana na kuoleana, kuzikana na kusaidiana. Neema hii haipo Kongo, hususan mashariki ya Kongo, katika mkoa wa Kivu Kaskazini, kuanzia Goma na viunga vyake. Huko kwa hivi sasa kunanuka baruti na mirindimo ya risasi na kusababisha vifo na watu kuyahama makazi yao. Kuna baadhi ya vyanzo vinaeleza waasi wa M23 ama M23 ni Watusi wanaopatikana mashariki ya Kongo ambao wameweka ukabila mbele na kupigana na majeshi ya Kongo kwa kisingizio kwamba wanadharauliwa na kuonekana wageni ndani ya Kongo, pia wanauawa. Kwa hiyo kinachofanywa na waasi wa M23 ni kulipiza kisasi, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji. Swali ni je, hiyo ndiyo suluhu ya mzozo? Jibu hapana. Suluhu haitapatikana kwa njia ya vita, bali itapatikana kwa njia ya mazungumzo. Waasi ni kundi dogo tu, lakini lina vifaa vya kisasa vya kijeshi na kudhoofisha jeshi la Kongo na kusumbua majeshi ya Umoja wa Mataifa na Afrika kwa ujumla. Inashangaza kuona nchi kubwa kama Kongo inapigwa na waasi. Hapa nahisi kuna mambo mengi yaliyojificha nyuma ya mzozo huu. Inaelezwa nyuma ya mgogoro huu kuna mkono wa Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye anafadhili waasi kwa kuwapa silaha nzito kwa dhamira kuu mbili. Kwanza ni kwa ajili ya kuvuruga amani katika eneo la mashariki ya Kongo na kutoa madini. Sababu ya pili ni damu nzito kuliko maji. Kagame ni Mtusi, hivyo anawapa silaha Watusi wenzake ili wajitetee kutokana na dhuluma wanaodai kufanyiwa na serikali ya Kongo. Kama hivyo ndivyo, Kagame, kwa nini unakuwa na roho ya Firauni kwa kuweka maslahi na ukabila mbele kwa kuwasumbua, kuwaua na kuwatesa Waafrika wenzio? Vyanzo vingine vinaeleza nyuma ya mgogoro huu kuna manyang'au wa kizungu ambao wanakuja kwa sura ya kuleta msaada, kumbe unafadhili mizozo na kuchota madini, huku Wakongo wakichinjana kama kuku. Kumaliza mzozo huu, Tshisekedi anapaswa kufanya mazungumzo ya amani na Paul Kagame ili kutafuta suluhu ya mzozo huu ambao unawatesa Wakongo, kuanzia watoto, akina mama na wazee. Pia mataifa ya Kiafrika ili yamalize mzozo huu yasitegemee manyang'au wa Kifaransa, Kibelgiji, bali wanapaswa kuwatimua na kufanya mazungumzo ya Kiafrika zaidi. Afrika tuamke, tuache utegemezi usiokuwa na maana. Poleni Wakongomani, poleni Wakongomani. Tunakesha tukiomba amani irejee ili muendelee na shughuli zenu kama kawaida. Mungu unaweza tenda miujiza kwa kuleta amani ya kudumu ili Wakongo wanufaike na madini yao. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Omari Madiva.